Majuto.
Nisamehe. Nisamehe kaka. Nisamehe.
Kuna nifuatilia? Ex mdogo wangu. Kuna nifuatilia? Sasa nisikize kwa makini. Ulichokiona hapa, naomba usimwambie mtu yoyote. Na ukimwambia nitakuua. Vipi mdogo wangu? Mbona kelele?
Kaka. Kaka.
Niambie, kuna shida gani?
Kaka, nimeota ndoto.
Je, kuniua rafiki yangu?
Hapana kaka.
Kaka, nimeota upo makaburini.
Afu umemchukua maiti, afu umembeba begani. Kaka, unaanza kunitisha sasa.
Mdogo wangu nisikilize. Nishakwambia michezo yako hiyo. Unasababisha mpaka unaota hivyo. Si unanielewa?
Nakuelewa kaka.
Hebu nenda kafanya usafi naona kishakucha hebu. Achana hizo ndoto.
Kaka. Basi sawa.
Yaani umenishtua. Hapa usingizi ushakata.
Nataka mali za ushirikina ili aweze kuwa na jina, kavunja masharti aliyotumwa, ona sasa najuta, juta.
Wanangu,
Abe mama.
naombeni mnisikilize kwa makini. Sijui mnanielewa?
Ndiyo mama.
Aswa wewe. Siwa na mwenzake Sofi. Sitaki niwaone mkiwa mmeambatana nao. Sijui mnanielewa?
Kwa ajili gani mama?
Ah, unataka kujua? Kunyweni chai kwanza. Kwa sababu baba yao na mimi ni paka na chui. Wamenifanyia mambo machafu machafu, hayafai hata kuwaelezea nyie. Wale tena mkiwaona, yani waoneni kavi karagosi. Sijui mnanielewa nyie?
Ndiyo mama.
Sitaki kuwaona mmeambatana nao au mmeenda nyumbani kwao kucheza, wala sitaki kuwaona hapa.
Mama, kwa ajili gani?
Nishakwambia, mkishakuwa wakubwa ndo nitawaambia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kwanza wale hata siwapendi.
Mimi nakuaminia jembe langu, mwambie huyu aelewe. Sawa nangu, kama mmenielewa. Malizeni kunywa chai hapo, mimi nipo ndani.
Sawa. Umemwelewa mama alivyosema? Ndiyo, nimesikia. Sasa wewe endelea kuonyesha hizo huruma huruma zako, yatakuja akutokee puani. Sawa, nimekuelewa. Lakini mdogo wangu, jifunze kuwa na huruma. Wale ni ndugu zetu, itakuwa hasira tu ya mama. Hata kama ni hasira, lakini mama asingeongea maneno makali kama hayo. Hivi mdogo wangu, hivyo vitu vyote alivyokuwa anaongea mama, wewe una uhakika navyo? Hebu tuachane naye, tutoe vyombo tukacheze. Sawa.
Sasa mwanangu, kumbe umeshaamka?
Shamka. Shikamoo.
Marhaba. Kwema?
Kwema.
Ehe, umeamka na lipi mwanangu leo?
Kulikuwa kuna masuala ya ajira hapa. Nilikuwa nafuatilia.
Ajira tena?
Ndio.
Mwanangu, tangu umemaliza chuo huwa karibu ni mwaka wa 4 huu. Umekuwa ukituma maombi ya kazi huku na huku, lakini majibu hakuna. Bado tu unategemea mtandao mwanangu kwa ajili ya kupata kazi.
Upo sahihi mama, lakini lazima niwe na kazi yangu binafsi. Siwezi nikaendelea kuishi hapa nyumbani bila kuwa na malengo.
Mambo ya ajira mimi nilikuwa nakushauri uachane nayo. Hebu ona miradi yote hii nilionayo. Mwanangu, nimeajiri watu baki tu unahangaika kuwalipa mishahara. Sasa ukabaki hapo ukawa msimamizi, ukawa meneja wao. Nikapunguza hata kasi mimi mama yako ya kuzunguka huku na huku. Mara nisimamie mashine wameiba. Sijui niende nikasimamia yale majumba kule zile hoteli mara wamehujumu nini.
Wewe unasumbuka na kutafuta ajira mwanangu, fedha ipo.
Mama, naomba unisikilize kitu kimoja. Inatakiwa niwe na maisha yangu, nitafute kwa nguvu zangu mimi, lakini siwezi nikaendekeza maisha hapa nyumbani na mali zilizopo hapa.
Hizi fedha, majumba yote hayo unayoyaona tunayo, hii ni mali ya kwako. Wewe ni mtoto wa pekee kwenye tumbo langu mimi, hivi vyote ni vyako. Hebu tuachane na hayo mambo ya ajira. Ni lini unaoa mwanangu?
Kuoa tena mama? Huu sio muda sahihi wa mimi kuoa mama. Bado sijatimiza malengo yangu.
Mwanangu, unataka uoe na miaka 50? Huu ni muda wako sahihi mwanangu wa kuoa. Hapo ulipo umefikia kuitafuta sasa miaka 35. Umri umeenda eti. Nyumba imepoa, hakuna hata wajukuu wa kunichangamsha mimi mama yako. Lakini uniletee mkamwana hapa nyumbani na mimi nifurahi. Siku zangu za uzee ndo hizi ninaziendea, nimeshazikamata.
Ma, huyo mwanamke nikimuoa anampeleka wapi?
Unamleta hapa nyumbani. Mbona una maswali lakini wewe siku hizi mwanangu? Mjengo wote huu huku kuna vyumba 7 au huku kona zote hizi vyumba 8 mbele huku havina hata mkaaji. Unaniambia unampeleka wapi mwanamke?
Mimi siwezi nikaoa muda huu na siwezi nikaleta mwanamke hapa nyumbani.
Sasa mwanangu, mimi nimesha kwambia tayari.
Naam.
Ulifikiria hili jambo kwa umakini. Ninaenda ndani kupumzika.
Sawa.
Utanipa majibu baadaye. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Haya.
Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Hili jambo unaona unaweza kunisaidia kulipatia ufumbuzi.
Jambo gani?
Kuhusu huu ujio wa dada yangu aliyekuja hapa nyumbani mara kwa mara kuhusiana na hizi mali za marehemu baba. Mimi nimeona bora nikubali mawazo yake.
Mimi nilikuwa ninakuomba ushikilie msimamo wako ule ule.
Ndio.
Nakumbuka ushawahi kuniambia, baba alishawahi kusema kwamba usidiriki kuuza mali yoyote. Sasa itakuwaje sasa hivi uuze tena mali? Unajua kama utaingia kwenye matatizo.
Ni kweli mke wangu. Najua kwamba mzee alikataa katu katu kwamba kisifanyike kitu cha aina yoyote, si kugawana mali wala kuuza. Lakini dada mimi ndo anayenichanganya akili, ndo anayenipasua kichwa. Yaani amesahau kama mzee alitamka kitu gani. Lakini nashukuru mke wangu, una mawazo mazuri sana. Yaani unanifariji sana juu ya hili. Kwa maana kila siku ilikuwa linaniumiza kichwa. Lakini kwa sababu nina mke mzuri mwenye mawazo mazuri. Kwa hiyo asante sana kwa ushauri wako.
Lakini mume wangu, kuna jambo lingine kuhusu mwanao Majuto. Yaani sasa hivi aniheshimu hata, yani aniheshimu kabisa yani. Kuna kazi jana nimempa afanye, lakini anaenda kwa kujisindua, yani anaenda muda anaotaka yeye. Hilo linaniumiza sana mume wangu, ukiangalia umri wetu kama unalingana, kwa hiyo mimi namuogopa. Pia na hao wadogo wamekuwa wanadharau sana sasa hivi. Hata siwaelewi.
Hivi navyo vidogo hivi.
Eh.
Majuto. Majuto. Ah, njooni hapa na wadogo zako.
Tumeitikia wito wako baba.
Sawa. Nimewaita hapa wanangu niwaambie kwamba nimepata malalamiko kutoka kwa mama yenu. Mama yenu analalamika. Malalamiko yake, mnajeuria kazi. Yaani kama wewe Majuto, jana alikupa kazi, lakini hiyo kazi inaelekea kuifanya kwa furaha, yani umeifanya kama vile umechukia. Sasa sijui ni kwa nini wakati ni mama yako amekutuma kazi.
Baba, ni kweli unachokiongea uko sahihi. Mamdogo hajakosea. Lakini mamdogo, jana mimi sikuwa sawa. Lakini naomba unisamehe kwa kuwa sikukwambia mwanao.
Sawa, nimeshakusamehe. Lakini siku nyingine kama ukiwa una tatizo, naomba uniambie, mimi ndo mama yako. Naomba uyazingatie haya.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sasa basi, naomba unisikilize vizuri, au naomba mnisikilize vizuri. Huyu ni mama yenu. Anapowatuma kazi, hebu jaribuni kuifanya kazi kama anavyoelekeza. Sawa?
Sawa, tumekuelewa baba.
Sitaki jirudie tena hii.
Sawa baba.
Haya, kafanyeni kazi zenu.
Sawa baba.
Usisite kuniambia chochote kitakachotokea, hasa kwa huyu Majuto.
Sawa mama.
Sawa sawa.
Ngoja niende zangu sokoni sasa.
Haya, sawa.
Majuto, Majuto.
Muheni,
Niambie ndugu.
nashukuru kwa kukutana hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Toka tutoke kwa yule mganga, kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea mimi. Ujue hali hii inanichanganya sana. Kwa nini nimekuja kwako unishauri tena kitu cha kufanya.
Simon, mimi nakumbuka mganga alichosema. Uliambiwa uzingatie sana masharti. Simon, umevunja masharti. Na siku zote ukivunja masharti lazima tu vitu vikurudie.